Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert, my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu, nitakusihi uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, ama vipi? My brother, my sister, unajua siku mob naongea kuhusu kuchapana kuni, kuchapana kuni, raha raha, kumwaga ndani, kusikia utamu. Kwa vile chaneli hii yangu ni kuhusu kuchapana kuni, kuhusu kusikiza raha. Asikwambie mtu ati kuchapana kuni ni kubaya. Kuchapana kuni ni kutamu. Ule ambaye anakudiscourage ni ule mtu ambaye hataki upate raha, na watu kama hao kaa mbali na wao, sababu wanataka kukazia raha. Lakini unajua kuna raha ndio, na pia kuna shida ambayo inatokana na kuchapana kuni. Usipokuwa mwangalifu, basi utajipata kwenye shida. Na leo wacha niongee kuhusu kuma ambazo ni zile ziko na muwasho. Namaanisha nini? Kuma ambayo inaweza ikakuletea maradhi ama madhara wewe mwanaume. Ukiona ama ukihisi hizi dalili kutoka kwa ile kuma ambayo unataka kuingia, ile kuma ambayo umefunguliwa mguu hivi, eh? Alafu unasikia hii ama unaona hii, bro, either uachane nayo ama vaa condom. Sawa. Jambo la kwanza, ukisikia mwanamke ametoa nguo hivi, amekufungulia mguu, kuna ile harufu ya mwanamke kukaa muda mrefu bila kutombwa, na hiyo inatoka wakati umeingiza mboro yako ndani na ukachomoa, ukasikia harufu fulani. Hiyo kuna wale wanawake hawajui kujiosha, ndio, lakini hiyo si ati itakuletea shida, ni harufu tu ile. Ukiendelea kumchokora, ukiendelea kumpiga kuni, itapotea with time. Yes. Lakini ninazungumza kuhusu ile harufu mwanamke anafungua hivi kuma, alafu unasikia harufu ingine iko very sharp, inakuingia kwa mapua, inakuwasha. Na hiyo harufu yani inakuwa ni harufu ingine very deadly. Don't try, bro, do not try. Use a condom. Tumia condom, ndugu yangu. Jambo lingine, ukishaingiza tu demu hivi kuni, umchape kuni mzuri, umesikia raha, baadaye unaanza kusikia ile sperms zake zinakuwasha kando kando ya makende yako. Unasikia kuni unawashwa kando kando ya makende yako, ujue huyo mwanamke ako na UTI ama ni yeast infection. Yaani umepiga demu hivi kuni, after some time unaanza kusikia kujikuna kwa makende, kujikuna kando kando ya kuni. Hayo ni maradhi, hayo ni madhara, na si ati amekudhuru kindani, amekudhuru kiinje, externally. Huyo mwanamke ako na yeast infection, and the best thing to do ni kuongea naye aende atibiwe, na wewe upatiwe dawa muweze kukua poa. Na kuavoid UTI, my sister, ni choo. Choo, usafi wa choo. Ukienda chooni, tafadhali osha kuma yako, wacha kutumia tishu. Wacha kutumia tishu. Hiyo nitaongea kwa topic ingine, kwa sinema ingine, lakini leo nitaongea, nataka ku stick to the topic. Okay, sawa.
Jambo lingine, wakati dem umechapana kuni, zile sperms zake zinakuchoma, zile sperms zake ama amemwaga, alafu unaanza kusikia ni kama unasikia ni kama unachomeka. Huyo mwanadada ako na maradhi, ako na ugonjwa. Na so unfortunate ati hiyo ina happen wakati mnadinyana, wakati amefika kileleni. Na mwanadada, wakati wowote mnachapana kuni na usikie muwasho usio wa kawaida, unasikia ni kama unakunwa ndani ya kuuma, mwanaume akikumwagia unasikia kuwashwa, uchungu. Mwanadada, nenda hospitalini ukaangaliwe, unaweza kuwa uko na infection. Jambo lingine, inatoa uchafu ya rangi. Kuma inatoa uchafu. Unajua mwanadada wakati ako wet, wakati mwanadada anataka kuchapwa kuni, umemtengeneza dem, umembembeleza, amekuwa ako in that mood ya kuchapwa kuni. Alafu mwanadada wakati ako ready, ile discharge ambayo hutoka kwa mwanamke huwa inakuwa iko very transparent, very transparent, unless amemwaga. Kuna kumwaga na kukua wet. Let me say it in this English. These are two different things. To come, which is reaching orgasm, and being wet, which is she's ready for sex. When she's ready for sex, the discharge should be transparent liquid, mucus-like. When she's reached orgasm, it's very thick, heavy, white liquid. Now, if she produces something like yellowish yenye imekatika katika hivi, huo ni uchafu na iko na harufu, ni uchafu na ni ugonjwa. Possibility inaweza kuwa ni yeast infection. So my sister, ukiipata uko na kitu shida kama hii, tafadhali jishughulikie. Brother, ukipata mwanamke ako na shida kama hii, vaa condom kama ni lazima uingie pale. Vaa condom. Usiseme sikukuambia, sababu siku zote ninaongea kuhusu kuchapana kuni na raha na utamu, lakini leo tuongee kuhusu maradhi ambayo yanatokana na kuchapana kuni. See you in my next video. Ninakupenda, ninawapenda nyinyi wote. Kindly subscribe and share the video. Ni ya watu wazima. Lakini hii ninahisi ni ya watu wote. Hii ninahisi ni ya watu wote sababu kuanzia the age of 18, najua saa hii wa vijana mnachapana kuni. Tafadhali watch this video.